Kwa Kampala imekuwaje? Kampala maana sisi wenyewe watu wengi sana washangaa kwa Idris ameshinda tena tuzo ya Kampala ya ASFAs ambayo umesema mwenyewe ni tuzo ya Afrika nzima yani, yeah.
Yeah. Yes.
Sasa wewe umeshinda kama style icon,
Yeah, nimeshinda kama celebrity, style celebrity, stylish celebrity of the year Africa.
celebrity style of the Afrika nzima ambapo inaandaliwa na Abrams. Sasa kwanza imekuwaje kwanza? Maana kama unapewa hivi, maana watu wakuwa hawaamini kwamba kweli Idris Sultan hichi kitu anakuwa anakipata, kwa sababu kuna watu wanavaa kuliko wewe na kuna watu wanafanya vitu vikubwa kuliko wewe na wana majina makubwa kuliko wewe. Yani kitu gani ambacho kiko hapa katikati kwa Idris ambacho kimefanya umepata tuzo nyingi kubwa zaidi?
Ni Mungu tu, unajua, yani tuseme, unajua nadhani kwa mwaka huu mzima ukiangalia, I think nimefanya kazi nyingi sana kiukweli. Kuna transformation na vitu vingi sana. My whole career na vitu vyote ukiangalia, kwa sababu wale wanaangalia stylish celebrity. Haimaanishi kwamba lazima uwe kwenye fashion industry. Unaweza kuwa kwenye industry yoyote lakini wewe ni stylish. Kwa sababu kwa mwaka huu ukiangalia vitu ambavyo nimefanya, nime launch shoe line. Umeona shoe line yangu nime launch ya kwanza. Nimefanya series ya sarafu ambayo ndio inakuja kutoka. Nimekuwa announced kwenye movie mbili za Hollywood. Nipo kwenye radio station, nimetoa movie, nimefanya nini kingine? Ndani ya mwaka mmoja nimefanya a lot of things kusema ukweli. Umeshaona?
No, okay.
Nimekuwa brand ambassador wa brands nyingi sana. Nimefanya motivational speaking karibia vyuo kama vitatu. So kuna vitu vingi sana ukija kuviweka into one, unaona okay, ukafanya vitu vingi sana ndani ya mwaka mmoja. Umeona? Labda I think kuna vitu vingi sana wanaviangalia kwa sababu kama Afrika wanafanya let's say kama Marekani. Marekani ukiwa nominated kwenye Oscars, hausikii sijui nani apige kura au nini. No. Ni wao, kamati itakaa, wataamua kulingana na vigezo ambavyo vimewekwa. Kwa sababu mkitupia wananchi, mnachagua kulingana na umaarufu, na nani mnampenda, na ushabiki, haijalishi.
Na umaarufu wako. Yeah.
Umeshanipata? Kuna saa unashangaa Idris ameshinda, kumbe kuna James hapa pembeni, umeona?
Alikuwa anafanya zaidi.
Ambaye ndo alikuwa yuko vizuri kweli, kwa sababu tu Idris labda ndo maarufu wanampa yeye. Umeshanipata? Kwa hiyo hizo factors zinakuwa zinapunguzwa. Kwa hiyo unakuta kama Abryanz kwenye ASFAs walitoa asilimia nadhani 30 ya kwenye kura, asilimia 60 maamuzi ya kamati.
Okay.
Ndio maana naona hadi Watanzania wengi hawakupata.
Okay.
Umeshaona, kwa sababu watu wengi walikuwa wanalalamika, oh, kulikuwa kuna kina Vanessa, kuna Lulu, kuna Hamisa, wote hawakupata. Nadhani Watanzania tulipata ni wawili tu, ilikuwa Sheria Ngowi ambaye ndo design of the year pamoja na mimi kwenye hiyo, yes.
Okay. Na wewe Idris Sultan.